Al Kheri Online TV.
Lakini sisi tunataka tuanze na mfuko wetu wa maendeleo wa JUWAKITA watu 4,000 tu ama 5,000. Hatutakiwi kuzidi hapo. Na tumesema kila mwana JUWAKITA katika kata yake husika wakakae vikundi vya watu watano wasiopungua, na katika kata visivyopungua vikundi 10 na kuendelea, tuweze kupata idadi ya watu 4,000. Na kila kikundi kiandike mchanganuo wake wa biashara anayofuata, hata kiwa milioni 100. Lakini sisi chanzo cha mkopo wetu ni shilingi 100,000. Mkopo huo hautoki benki yoyote, ni sisi wenyewe kwa mfuko, ni sisi wenyewe kwa maendeleo yetu na kutaka kunyanyuana wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, wilaya na kata zake, ndiyo tumesema tunafanya jambo hilo. Ndivyo sivyo akina mama? Baada ya hapo kila mtu atalipa fomu kwa shilingi 10,000 kwa ushahidi. Umeelewa manake? Tumeleta nini? Kwa ushahidi media. Maana kesho na kesho kutwa matapeli. Msidhalilishe dini yenu. Tusidhalilishe dini yetu. Hii ni mipango ya maendeleo ya jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUWAKITA kwa ajili ya elimu, uchumi, fikra zetu, afya na kadhalika. Au sivyo? Watu wakishamaliza kufanya mchanganuo wanaandika faili lao JUWAKITA wilaya ya Temeke kata fulani. Mafaili yenu yanakuja yanafanyiwa kazi. Penye mapungufu tutatoa taarifa, watu wataenda kuna nini. Mtakuwa na barua za mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtakuwa na NIDA. Mmenielewa vizuri sana? Na michanganuo yenu. Tutahakikisha watu wataanza kupewa mikopo. Tukasema lazima tusaidiane, si JUWAKITA ushirikiano, na tumeambiwa tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Mtakuwa tena na faili la pili ambalo faili hilo litakutambua wewe mwana JUWAKITA katika mfuko wa maendeleo. Utasema nina watoto kadhaa, na baba na mama na mume na wote utaweka picha zao moja moja, na wewe utakuwa na picha mbili, na utaweka nini? Vyeti vya kuzaliwa na cheti chako cha ndoa. Kama huna mume mjane, tutajua hapo hapo ndo tutajua tuna wajane wangapi. Mmenielewa vizuri sana? Faili lako la pili ambalo la kukutambua la kutiwa kwenye database, utaandika JUWAKITA kata kadhaa, jina lako juu, mimi fulani, au sivyo? Mmenielewa kina mama? Kwa hiyo kitakachokuwepo pale mtatoa 10,000 ya kitambulisho. Mmenielewa mama zangu? Na tukasema kila atakayefiwa na mtoto na mume na mama na baba atalipiwa shilingi 2,000. Kwa watu 4,000 ni milioni 8. Milioni 3 itafanya kazi, milioni 5 atakabidhiwa. Kauli yangu thabiti. Kwa hiyo wale ambao uko nao kwenye nyumba, watoto, wazazi na mume, ni milioni 8 utakabidhiwa mwana JUWAKITA kwa mchango wa shilingi 2,000. Tutatoa katika ule mfuko wetu ambao tulichangia 60,000. Mmenielewa vizuri? Kwa ajili ya kuwa tayari mtu tukisema tunaanza kuchanga tutakuwa uongo, tutakuwa mfuko hautaendelea, watu kuchangiana hakutakuwapo. Kwa hata pale tukiambiwa tunachangia watu 80, astaghfirullah, watu 20 tunaweza, watu 20 ni milioni 160. Mmenielewa vizuri? Tutakuwa nayo kwenye mfuko. Amuone hayo ni maendeleo. Njooni huku kina mama, njooni huku. Tumeelewana kina mama eh? Mwanani, kwenye harusi tunachanga milioni 12, milioni 2 zawadi, milioni 10 tunamkabidhi mama harusi, ambayo ni shilingi 3,000 kwa kila mtu mmoja. Kwa watu 4,000 ni milioni 12. Wala haina mjadala. Nikamwambia hichi sio kitu cha ubabaifu.
Tuwe tuna uelewa. Mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa. Kuna watu wanakugundulika wana kansa. Kuna watu wanagundulika na maradhi mazito ya kuparalyze. Kuna watu wanapata hawana huduma mpaka wanakufa. Sisi mfuko wetu wa maendeleo wanaJUWAKITA, limemtokea mwanaJUWAKITA anachangiwa 5,000. Kwa hiyo inatoka milioni 20. Lakini anapewa kwa awamu. Milioni 5 ya kwanza ataenda kununuliwa bima ya afya kubwa, kinachobakia anapewa kwa ajili kufanya subra ya kusubiria bima itoke. Mmenielewa vizuri eh? Hali imeenda tete, anapewa tena milioni 5 ya pili. Ukimpa yote ataitumia kwa mara moja, kwa mambo mengine ataanza kuagiza hapo, alafu akija kuumwa tena itakuwa tutaona haya, tutafanya kazi tena. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe utakuwa na milioni 20 utakapopata maradhi. Milioni 5 ya mwanzo utapewa bima ya afya kubwa na utakabidhiwa kinachobakia kama milioni 3 au hivi. Nafikiri bima kubwa ni milioni 1,900,000, milioni 1,600,000, milioni au sivyo eh? Unakuwa unatibiwa hata nje ya nchi. Sio maendeleo kwa JUWAKITA? JUWAKITA, ushirikiano, jitambue, badilika, wacha mazoea, au sivyo eh? Nani yuko tayari kusimama na mfuko wa maendeleo na JUWAKITA na mfuko wa majanga? Tunaomba mikono. Takbir. Umechukua mikono yao? Tunaomba mnyooshe ushahidi huo. Nani? Ushirikiano. JUWAKITA. Ushirikiano. Kita na sisi. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo kina mama 2025 hatutaumwa bila kutibiwa. Maanake si tuko kwenye mfuko pale, ukienda kukata bima afya hiyo lazima uchukuliwe na watoto 4 ambao wanaweza kuingia katika ile bima, au sivyo eh? Na wazazi. Kama watoto wamekuwa wakubwa wanachukuliwa wazazi. Sio maendeleo hayo? Tunakuja tumesema mgonjwa 5,000, msiba wa mwanaJUWAKITA mwenyewe 5,000, 3,000 harusi, 2,000 msiba. Mmekubaliana na hilo? Mmekubaliana na hilo? Limepita, limepita, limepita. Mko tayari kubadilika? Tunakuja la mwisho. Tunaanza na haya machache, yakienda vizuri ndo tutakuja na mengine. La mwisho tumeenda kukutana na watu wa viwanja. Hatutawakopesha tena simu, tutawakopesha viwanja. Viwanja viko Kigamboni na Chanika, na viwanja hivyo tukishanunua, tukishafika watu kadhaa 4,000, ina maana tutatoa hela ya awamu ya kwanza. Baada ya hapo tutalipa kati ya 2,000 kila siku au 2,500 kwa mwaka mmoja. Takbir! Hata kesho viwanja viko tayari na tushaweka mkataba wa kwanza. Tunatakiwa kwenda kuhakiki ardhi na kwenda kujua kwamba hivi viko kwa usajili havina shida, ndo tunafuatilia masuala hayo. Lakini tayari tushaingia nao mkataba wa awali kwamba tunachukua viwanja 4,000, nusu vitakuwa Kigamboni, nusu vitakuwa Chanika. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo maendeleo kwa nani? Kwa JUWAKITA. JUWAKITA na maendeleo, maendeleo na JUWAKITA. Tumechoka kudaiwa kodi. Na nini kitafanyika katika viwanja hivyo vitakavyonunuliwa kwa pamoja? Ndani ya hiyo compound itazungushiwa ukuta kama mnavyoona nyumba pale za National Housing. Itakuwa JUWAKITA Estate, itaandikwa JUWAKITA Estate wote, kwa sababu sisi watu wa Mtume na tutakaa pamoja watu wa Mtume, tutaishi pamoja watu wa Mtume. Mmenielewa vizuri? Na Allah atujalie twende pamoja peponi watu wa Mtume.
Mmenielewa vizuri? Tutakapokuwa na viwanja vyetu, tutakapokuwa na akaunti zetu hizi hapa, hii ya mfuko 1000 moja inafanya kazi vizuri, tuko tayari kwenda kuchukua mkopo wa kujengewa nyumba zinazofanana. Takbir. Baada ya kulipa tunaingia mkataba wa kujengewa nyumba. Ina maana tukilipa ndani ya miezi 6, ina maana ndani ya mwezi wa 7 tunaanza kujengewa nyumba zetu sisi. Yani tukianza kuingia tu katika mkataba pale, ina maana mwezi wa 7 tunaanza kujengewa nyumba zetu. Katokea mfadhili katumalizia deni, tutasema alhamdulillah. Tunaomba mfadhili atokee atulipie deni. Au nakosea ninachoongea? Tunapambana kuhangaika pia kutafuta mfadhili. Tumepata mfadhili, haya, tumekosa, basi tutaendelea kujilipia, kwani sie maamuma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, 1000 2000 hatukosi. Kwa hiyo maendeleo ya JUWAKITA, tuna viwanja viko tayari, vimeshakatwa, tunatakiwa kuvilipia tu. Tunangoja tuone watu washaweka registration, watu wameshaweka vikundi vyao, tumemaliza, tunaenda kukutana na watu wa benki, tunaingia mkataba nao, tunaenda kukutana na watu wa viwanja, tunaingia mkataba nao, tunaendelea. Mtu kaanguka pu, sisi hatuna unalia uchungu, ulipa maiti utamzikaje? Watu sisi 4000 hatutalia maiti tunamzikaje? Tunalia kuondokewa na mtu wetu. Tunakuwa na vilio vitatu mpaka vinne. Uongo ninachozungumza? Tunakuwa na vilio vitatu mpaka vinne. Tunalia kwa uchungu wa kuondokewa na mtu wako, lakini mtu ule anaondoka anadaiwa hospitali, mtu ule anaondoka hauwezi kumzika, hata sanda inakushinda. Lakini ndani ya JUWAKITA huwezi kushindwa. Tayari ushaingia mkataba na JUWAKITA, tayari unachangia michango ile ambayo imetakikana. Unakosaje wewe kumzika mtu wako? Milioni 8 inakuja taratibu, wewe umekaa tu unalia kilio. Sasa pale tunakufuta machozi vizuri. Wasomi watasoma, JUWAKITA ina wasomaji, utasomewa hitma, na kama familia yako iko tayari kukoshewa, utakoshewa maiti. JUWAKITA inajua kukosha maiti. Tuna madrasa takriban zisizopungua kata zote, si ndio zina madrasa? Ndio, sio? Lakini mlikuwa hamjazipa jina JUWAKITA Daarul Maarifu, si ndio? Kwa hiyo kuanzia leo kata hizo zitaitwa JUWAKITA Daarul Maarifu, kata fulani, wilaya fulani. Mmenielewa kina mama? Takbir, sio maendeleo. Watu wanasoma Qurani, watu wanazikana, watu watakwenda Maka, watu tutakuwa na viwanja vyetu, watu tutajenga nyumba zetu. Hakuna ubabaifu hiyo, eh? Kunapokuwa na maendeleo vitu vyote vinawezekana. Albaraka Bank inakopesha ujenzi wa nyumba. Tukitoa sisi advance yetu, wao wanatujengea. Tunakwenda kuchukua funguo zetu, ikishafika kwa mkataba wetu, mashallah, tunalipa kidogo kidogo. Kifa wewe mtoto wako ataendeleza. Ndivyo sivyo jamani? Ina maana atalea ndugu zake katika kibanda cha mama yake alichokiacha JUWAKITA Estate. Tumswalieni Bwana Mtume wa haki, Mtume, Uislamu mzuri, Uislamu mtamu. Tumeambiwa Mtume Muhammad alitukutanisha, alituokoa sisi wakina mama, na sasa tuko katika mwezi wa Rajab. Tuko sivyo jamani, ambapo inatiwa kwenye akaunti yake. Pia mtapewa namba ya akaunti. Tumeelewana vizuri? Ile pesa inaenda kukaa tu, wala haitumiki mpaka mtu afe au mpaka mtu awe na harusi, lakini tunakuwa tunaikopa kwa sababu tukisema sasa hivi tumepata misiba, tuko mkoa mzima watu 4000. Watu 4000 sio kweli, wanaweza wakafa watu 5 6 kwa siku, imetokea au sivyo? Mtaweza nyie kulipa hela? Tukasema kwa anayeweza kuitoa 60,000 kwa kupua ataitoa, kwa anayeweza kutoa shilingi 2500 kwa wiki kwa ajili ya mfuko wa majanga, mmenielewa vizuri? Anatoa kila wiki kwa mwezi 10,000, au sivyo nilivyosema? Ina maana ikifika miezi 6 umeshamaliza 60,000 yako. Utabakia mtu akifariki lazima irudishwe, ikiwa inachukuliwa tu itaisha. Ikiisha tutawezaje tena kusaidia wengine na tuko 4000 wengi?
Maana yake sasa hivi kafa mtu mmoja, tumeweza kumchangia, tunalipa 2,000, inarudishwa kwenye mfuko wetu. Ile hela imekaa kwa sababu iko standby, mtu akipata. Yaani sasa hivi hata wakitokea wamekufa watu 20, tunaweza kuwasaidia. Tumepata harusi, itakopwa ile pesa kwanza, huku watu wanaichangia, inarudishwa. Mmenielewa vizuri eh? Mmeelewa mpaka hapo? Ugonjwa, hela ipo inachukuliwa, hata kama watu wawili watatu wamepata ugonjwa, hata 10, nani watu watano, 10 hatuwezi kunani, watu watano, ina maana ni milioni 100, si ndio eh? Watu 15 ni milioni 160 sijui na 50, kitu kama hicho. Tuna uwezo mpaka watu 15 kwa sababu tayari mmeshaweka hela kwenye mfuko milioni 240. 60,000 mara 4,000 ni milioni 240. Kwa hiyo tutakuwa tuna milioni 240 imetulia kwenye mfuko wetu. Tunakopa, tunarudisha. Ile inakwenda mpaka nimekufa, nimeacha jambo lile. Amekufa mwingine ameacha. Watoto wetu tuwaambie kwamba tuko katika JUWAKITA, tunafanya 1 2 3. Mmenielewa vizuri hapo? Mmeelewa eh? Haya ndio maendeleo tutaacha hata tukifa. Ina maana mmeacha alama na mmeacha athari. Na tumesema muwe na mafaili muyaleta. Sio leta faili, anaweza akafiwa akasema mbona mimi sijachangiwa. Si hujaleta mwenyewe faili? Faili lako na kitambulisho chako ndio kitakachoweza kukutambua kwamba wewe uko katika mfuko wa maendeleo. Mmenielewa vizuri kina mama? Mmenielewa tena? Haya. Mpe Aisha alete ni sign. Naomba haya, ina sinuka mama.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Kwa majina naitwa Jamila Abdallah Mkoyogole. Mimi niko kwenye mkopo wa 500,000 wa watu watano. Je, mkopo huu kwa kila mtu mmoja umesema anachukua?
100,000.
Je, kwenye marejesho tunarudisha shilingi ngapi?
1,000
1,000 kwa siku ngapi?
kwa siku, kwa mwezi mmoja, kwa miezi mitatu na siku 10.
Asante.
Miezi mitatu na siku 15 au 10. Mmenielewa vizuri eh? Mambo rahisi, hatutaki mambo mtihani, watu wakaingia mambo ya mitihani mitihani. Au sivyo eh? Miezi mitatu na siku 10 au 15. Lakini haizidi hapo. 1,000. Na kuna ile hela ambayo wale wakina mama na makaratasi kwenye siku 10 au 15. Mmenielewa vizuri eh? Haizidi hapo. Niulize, simama.
Mimi nilikuwa nauliza swali moja, endapo mtu ana uwezo kulipa zaidi ya 1000 anaruhusiwa?
Tena wewe unaweza ukalipa hata mwezi mzima. Yaani hiyo tumeweka urahisi kwa wale watu wasiokuwa na uwezo. Mmenielewa vizuri eh? Tumeweka kwa sababu tusijiangalie sisi tu. Kuna watu wengine, mwingine anaweza akalipa kwa wiki, mwingine anaweza kulipa kwa mwezi. Mshanielewa vizuri eh? Na itaenda itakuja kupungua kwa sababu sasa hivi tuna malengo ya kufanya baadhi ya vitu. Mmenielewa vizuri? Baadaye tunaweza tukachanga hata 500 hata 200. Mmenielewa vizuri kina mama? Sasa hivi kwa sababu ni mwanzo, bado malengo yetu hayajatimia, ndio maana tunafanya hivyo. Ndio hizi mbili. Takbir. Simama mama. Fanyeni, tunataka kusoma dua. Simama, simama. Anaongea mama, alafu atakuja mama alova juba la kijani, alafu atafata huyo.
Kwa jina naitwa Mariam Hamisi Mali, mwenyekiti wa kata Mbagala Kuu.
Sawa. Ndio. Takbir.
Nauliza tu inaanza lini? Ilishaanza tangu mwezi wa kwanza. Je, sisi tupata taarifa leo tunaanza lini? Hata leo mtu anaweza au?
Tunaanza kwa sasa hivi, inabidi waweka hazina wa kata ndio mtakuwa na vidaftari vyenu. Mmenisikia? Kila unavyolipa unaandika kwenye kidaftari chako. Kila unavyolipa unaandika katika kidaftari chako.
Mpaka tutakapotimia. Tutakapotimia ndo tunaingia kwenye akaunti. Mmenisikia kina mama eh? Ili usiwe na usilimbikize deni. Tunaanza ili tusilimbikize madeni, tukaanze huko katika kila kikundi. Mnaweza mkatumia kwa kata nzima au kwa kikundi. Mmenielewa vizuri eh? Mtajua wenyewe mkishafika, kuna mikutano yenu ya kata, mkae mtadiskasi. Naam. Ongea mama, ongea, naomba tunani ima tutakosa kwa sababu kila tukimaliza inakuwa mkija mapema, tukimaliza hapa huwa tunakuwa na dua ya maombi kuombea nchi, kuombea watoto wetu na kujiombea sisi wenyewe. Mnaweza mkaondoka.
Sauti hatusikii. Ngojeni nasikia
Unasema mmeolewa, mmepata majanga ya mafuriko, vyeti vya ndoa, unajua alokuozesha, unaenda kwa aliyokuozesha anakupa. Mali bila daftari upotea bila habari. Pasipokuwa na ushahidi tutapata kuletewa hata vitu visivyokuwa. Mali bila daftari upotea bila habari. Kama hujatimiza vitu vyako, hauna mume cheti chake, tutajua we ni mjane. Haujaleta vyeti vya watoto wako, tutajua we hauna watoto. Umenielewa vizuri sana, kwa sababu vitu vinaingia kwenye kompyuta. Mtu anabofya bof, mambo yote yanatokea kwa jina lako. Umenielewa vizuri eh?
Naitwa Mariam Hamisi. Mimi nilikuwa naulizia pale tegemezi wale watoto ambao tunalea, kwamba sasa tisho kwamba yani tunafanyaje?
Unamlea huyo ni yatima. Ndo mzuri huyo, ndo tunomtaka. Watoto wawili tu mwisho. Tumetoa nafasi ya watoto wawili tu. Tena kubwa sana tumetoa, hakuna hata serikalini hawatoi hivyo. Uongo. Tumetoa nafasi ya watoto wawili tu. Kuna vithibitisho utavinani, utaambatanisha kwamba huyu amefiwa na baba na mama, mimi ndo mlezi wake, kwa hiyo tuna haki ya kuchukua. Na umefiwa na baba na mama, utaleta vyeti vyako vya vifo na utawaleta vyeti vya wazazi ambao wanakulea majina yao na picha zao. Picha jamani, kitu na ushahidi. Picha ya mtoto inakuwepo pale kwenye kompyuta mama. Mmenielewa eh? Kesho na kesho kutwa mambo yako, hata ukiondoka mtoto wako akienda akitaja jina anakuta jina lako lipo pale. Asije mtu hajakuwa kwenye mfuko kaona mnaneemeka huko anaenda kutaja jina lake hakuna, atalia yeye. Mmenielewa vizuri? Mambo kwa ushahidi. Mama alova kijani kishaongea, anaofuata. Alafu utaongea wewe hapo.
Salamu alaikum.
Akimaliza wewe.
Samahani mwenyekiti, mimi kuna sehemu moja sijaelewa vizuri, naomba ufafanuzi. Ulisema tunatoa michango ya 60,000 kwa ajili ya majanga, alafu kuna 1,000 moja.
Majanga.
Nilikuwa naomba kuelewa hii 60,000 ukitoa kila mwaka unatoa au ukitoa tu mara moja basi mara moja?
Hutoi mpaka unaingia kaburini. We kazi yako utakuja kulipia tu. Akifa mtu ni lazima umchangie. Ile tumeiweka kwa sababu ya kuwa standby, tatizo linapomfika mtu hela inakwenda.
Sawa. Na hii 1,000 moja tunaichanga kwa kikomo
Hii mpaka unaingia hii kikomo chake, maendeleo yamekuwa mazuri tunaipunguza, lakini hii haiishi. Umeona serikali hata siku moja kumeisha kuchangia kwenye sukari, kwenye mafuta, kwenye nini, havijaishia. Tunaomba tunyamaze.
Swali langu kwenye faili la majanga, mimi na baba na mama, lakini hawana vyeti vya kuzaliwa, nafanyaje?
Wanaapa kiapo mahakamani. Hata ukienda kutengeneza pasipoti, baba hana cheti hana nini, wanaapa mahakamani. Utatoa kopi tena, itakuwa vizuri, utakuwa toa kopi zao za NIDA na watahapa mahakamani. Na sura zao na picha zao zitakuwepo. Mambo yanaendaje? Mambo yanaendaje? Haya, nipe vitu.
Hapa kuna ujanja hapa, utuletee kitu feki.
Kiongozi, na maswali yangu
Tunaomba tunyamaze.
Na maswali yangu mawili au matatu.
Bi Aisha njoo huku mbele.
Swali langu la kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nina maswali kama matatu. Swali la kwanza, kiongozi, umenifurahisha pale ulivyotoa mkopo wa simu ukatuwekea viwanja.
Takbir.
Allah, kwa sababu simu itabomoka, lakini itaibiwa.
Simu itaibiwa.
Lakini pia bado kule kule nyuma ulisema kuna vyeleani ambao sisi wengine kina yai tunabomoa bomoa kidogo kidogo tunapata riziki, vile pia vingetusaidia kama vipo kwenye mkopo cherehani, kama sikunukuu vizuri kule nyuma.
Nimerudia, nilirudia hapa.
Aya, hilo cherehani pia swali na ombi. Swali lingine kwenye JUWAKITA, karibuni wote tuko kama wanafamilia. Mi Aisha Abasi Lubamba, mdogo wangu Rehema Rukia Lubamba, yule Fatuma nini Lubamba, wote tuko JUWAKITA 150. Umesema utakagua ukiona familia imekaa vile, kama sikukosea, utakuwa ule utawatizama labda familia moja wanachukua. Je, hapa nayo itakuwaje kiongozi?
Haya, wewe mko ngapi familia?
Yaani pale familia watano watano, wale wale watano, baba mmoja mama mmoja, yule baba mmoja, mimi baba mmoja, wanangu wako baba mmoja. Allahu akbar.
Takbir! Takbir! Mama amekuwa katika JUWAKITA na familia yake muda mrefu, tunatakiwa tumpe pongezi. Takbir!
JUWAKITA ushirikiano, JUWAKITA.
Alo. Be, nitoe.
Nimemaliza.
Mama Aisha ninamjua na mimi ndio nimefanya awe JUWAKITA. Yuko Markaz nani Gongo la Mboto. Mama Aisha amehamasisha mpaka familia yake. Aliposikia, kwa yeye ushahidi ninao, kwa sababu familia iko JUWAKITA na ukiwaita wanakuja wote na wakienda wanakuja wote. Mama, utatupa changamoto, mko watu wangapi? 10. Wanachukua milioni 80 wale. Wako hawakujua kinachotokea. Mmenielewa vizuri? Hawa hawakujua nini kitakuja kutokea JUWAKITA. Wameipenda JUWAKITA. Kwa hiyo watakapofiwa, si kila mtu kafiwa na babake, wana milioni 80 pale. Takbiri. Takbiri. Mambo yanaenda vizuri na JUWAKITA inaenda vizuri. Mmenielewa vizuri eh? JUWAKITA inaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naomba mama, mtaendelea na vikundi mtakaa, kwa sababu mpo toka siku nyingi, database yenu ninayo, haina shida kwa nyinyi. Na mfano wale tumbo moja waliokuwa ndani ya JUWAKITA, kwa sababu ninayo Mkoyogore hapa hapa na Mkoyogore mmoja anaweza kawa amefiwa na mume, mmoja kawa ndio mtoto, si ndio maana yake? Alafu kuna jongo, hawa wako siku nyingi. Kwa hiyo mfano kafiwa huyu na babake na mamake kafiwa na mume wake, ina maana wanachangiwa wote hawa. Umenielewa vizuri? Tunao toka zamani. Hiyo ndio kitu inavyokuwa, tusiende kwa dhulma. Au nakosea ninachozungumza? Huyu kafiwa na baba, mama kafiwa, mama atachukua hela yake kwa mfio wa baba, wa mume, mtoto atachukua hela yake kwa mfio wa baba. Mmenielewa vizuri sana? Tulilizungumza zamani hilo tukasema. Mko katika kuelewa jamani JUWAKITA inavyokwenda? Mmeielewa vizuri? Watu tukafanye maendeleo. Wenzetu ndio wanavyoishi huko. Sasa sie tulikuwa kila tukiwaambia tunarudi kwenye vyereani. Amezungumzia swala la vyereani. Kosa sio la kwangu. Fursa ilikuwa miezi 5 nyuma. Tulisema tunaomba majina, hata simu saizi zingekuwa zimeshapatikana. Watu hawakuja wenyewe, au sivyo? Na hili pia nendeni mkakae, tusitimie watu 4000 jambo litakufa wenyewe. Au nakosea ninachozungumza? Kila kitu tulichokipanga kitakwenda zero, kwa sababu kuna watu wamekaa standby. JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam isiwe na mafanikio. Sasa na nyie mkikubali kutiwa wazimu msiweze kupata mafanikio, mimi fursa zote nimeshawaletea. Mmebaki nyinyi wenyewe Tunaomba tujue mnahitaji vyereani vingapi. Mambo yapo na watoaji wapo. Tutaenda kukopa madukani, wako tayari kukopa kwa warudishaji. Mmenielewa vizuri? Naomba muandike tukabahatishe. Mwanzo tulipata mtu mkawa hamkutokea. Kwa hiyo kila anaotaka cherehani akatoe maandiko yake kwa kuandika, tuweze kufanya nini? Kulifuatilia. Mimi sikubali mtu akose fursa. Tutakopesha cherehani na hata Albaraka itawakopesha cherehani. Mmenielewa vizuri eh? Albaraka wanataka kukopesha vitu. Kwa hiyo mkiwa mko vizuri tutakwenda hata Albaraka. Andikeni nani na nani anataka vyereani, nani na nani anataka blender kubwa, nani na nani anataka hichi. Jamani, fursa zipo JUWAKITA. Kila wilaya kwenye kata husika vitu vinavyohitajika naomba muandike. Mmenisikia kina mama? Mwenye kutaka friji kwa ajili ya kugandisha askrimu aseme. Mwenye kutaka blender kwa ajili ya miaka 5 tena. Mmenielewa vizuri? Wamama wa JUWAKITA, tukumbuke rais, tusiogope na tusimwogope mtu. Sisi Waislamu, kama hatukumpenda Mama Samia, nani ampende Mama Samia? Kama hatukusimama naye, nani asisimame naye? Tuhakikishe anapita mitano tena. Ametutetea, ametusaidia. Maana kuwa na amani katika nchi ina maana ameleta msaada mkubwa. Kungekuwa na vita katika nchi leo tungekuwepo hapa, tungefanya kazi zetu, watoto zetu wangesoma. Nimesema hakuna mtu anaopewa hela mfukoni. Nguvu yako, jitihada yako ndio itakayofanya kufanya nini? Na ndio maana JUWAKITA tukasema tukakope, tujikopeshe kwanza wenyewe. Tukishajikopesha, tukishakuwa wakubwa, tuende benki. Tukishaenda benki mambo yatakwenda vizuri, ndivyo sivyo? Kwa hiyo mama ana huruma, mama ana mapenzi na sisi na nchi yake. Mama ametetea wanawake, sasa hivi ametutua ndoo kichwani, ndivyo sivyo? Mabarabara ameyaendeleza, mamiradi chungu mzima anafanya. Sipigi kampeni, lakini tunapokutana nina haki ya kuzungumza kwa sababu ndio mwaka wa uchaguzi, au sivyo? Hata katika dini kulikuwa na uchaguzi, au nakosea ninachozungumza? Kwa hiyo mimi ninasema JUWAKITA, mnasemaje katika mitano tena Mheshimiwa Rais? Mama Samia na JUWAKITA. JUWAKITA, Mama Samia, JUWAKITA, Takbir! Takbir! JUWAKITA na viwanja, JUWAKITA na viwanja. Tukaombeni dua, tukaombeni dua, hasada zituondokee. Sio watu watafurahi jumuiya ya wanawake wa Kiislamu ipate viwanja. Sio wanawake watu watafurahi atokee mtu atusaidie aseme mimi nanunua viwanja vyote kwa ajili ya JUWAKITA. Hamwezi kujua Mwenyezi Mungu anaweza kutupa kadara kubwa, tukanunuliwa viwanja, tukapewa viwanja 4,000 na vile vya kujenga mamisikiti na vya kujenga nini. Mwenyezi Mungu sio mtu mdogo, anaweza kuleta miujiza yake. Nendeni mkaswali, nendeni mkaombe. Na sasa hivi tunaomba, tunafunga mjadala sasa, ni dua kuombea nchi, kuombea watoto, kutuombea sisi wenyewe, tuweze kushikamana, tuweze kupendana na tuweze kujikomboa kimaendeleo. JUWAKITA na maendeleo, JUWAKITA na maendeleo. Jitambue, badilika, wacha jitambue, badilika, wacha mazoea. Sijamaliza. Omba nimalize.
Hatimaye waeleze watu kwamba ilikuwa tunaanza tarehe 1 ile 1000.
Be.
Kwa hiyo kila kikundi waanze kukusanya zile pesa.
Tumeelewana jamani? Tutakuwa na makongamano mwaka huu 4. Makongamano makubwa ya dini tutakuwa nayo ya JUWAKITA katika idara ya dini.
Tupate kumtambua Bwana Mtume Muhammad, tupate kutambua hofu ya Mwenyezi Mungu. Mmenielewa vizuri sana? Hata nikifa sasa hivi, semeni tumeambiwa mwaka 2025 tuna makongamano 4 kwa ajili ya ukumbusho, makongamano ya dini. Mmenielewa vizuri sana? Vingine vyote kwa sababu vinaenda kimkataba vitakuwepo, mtaendelezewa. Mmenielewa vizuri sana? Lakini tutahakikisha cherehani mtapata, tutahakikisha majiko mtapata, tutahakikisha mikaa ya nishati safi mtapata, tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa kadara ya Mwenyezi Mungu JUWAKITA itapanda na itapaa ya mkoa wa Dar es Salaam. Hamna mtu atasema Dar es Salaam haifanyi kitu. Tumeweza kuujaza uwanja wa Mkapa, uongo? Na hatukuletewa magari ya kutosha, na wengine mmelipa wenyewe, ndivyo sivyo? Temeke takbir. Mimi sipendelei Temeke. Temeke walikuja kwa wingi mno, wengine walikuja wenyewe, ndiyo sivyo? Kwa hiyo mimi nawapa pongezi wilaya ya Temeke, na inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu na wilaya zingine naamini zitaendelea, kwa sababu kila wilaya ina changamoto zake, ina ugumu wake. Sio kwamba hawakutaka kwenda, bali kutokana na changamoto na jiografia. Kwa hiyo tunaelewa. Kigamboni tunaomba tuipongeze. Kigamboni ndio wilaya ilikuwa naiona iko chini, lakini walitoka watu wengi. Tuna database tutazisoma tarehe 19. Tuna mkutano mkubwa wa mwaka wa kufungua mwaka, kwa sababu JUWAKITA kama hatuna mkutano wa kufunga, tuna mkutano wa kufungua. Tutakuwa na mkutano tarehe 19 inshallah. Kila viongozi wa kata, viongozi wenu wa kata, mwenyekiti, katibu na mweka hazina watakuja siku hiyo. Umeongea naye amesema nini? Lete faili lake. Ndivyo sivyo nilivyoambiwa? Na waanze kuchangia. Kwa hiyo mimi nimeipitisha kwanza ya majanga, huku mnaandaa vikundi vya watu watano watano. Baada ya Alhamisi hii inayokuja ndo tutaendelea na mafaili. Mnasemaje jamani? Kwa hiyo kila kata huko ikaandae, nani, kila mtu akaandae mafaili yake. Kiongozi wa kata atakuja na mafaili na 10,000 10,000. Mmenielewa vizuri? Tuanze registration na watu wapewe vitambulisho na waanze kulipia hizo 60,000 60,000. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo watu wataanza kutokana na uwezo wake, sawa eh? Haya, kuna kingine tunaanza dua, tunafunga. Namba nataja 0754 0754 054. Mpaka mniambie tayari ndo nitasema nyingi. 94 34 45 94 34 45 94 34. Latifa Salum. Latifa Ali, eh? Latifa Ali Salum, lakini Latifa Ali. Hii ndio inaingizwa 60,000. Hiyo hela nyingine itaingizwa kwenye account. Mmenielewa vizuri eh? Ya wiki hiyo kusanyeni kwenye kata zenu kwa kupitia madaftari. Kusanyeni pesa zenu, kila mtu anapotoa anaandika kwenye daftari lake. Alfu alfu. Mwanze kukusanya msije mkadaiwa madeni mengi. Mmenielewa eh?
Unaangalia Al Kheri Online TV.